Je, unajua ni kwa nini spiritual tips au dawa zote tunazokuelekeza hapa zinakuwa hazifanyi kazi kwako? Umeshajaribu njia nyingi zinazoelekezwa kwenye akaunti mbalimbali za kujifungua vifungo, za kuondoa mambo mengi kwenye maisha yako, lakini bado unaona unakuwa haufanikiwi. Mpaka unasema dawa hazifanyi kazi au unasema watu ni matapeli, ni waongo. Leo nakwenda kukwambia ni kwa nini dawa hizo zinakuwa hazifanyi kazi kwako, kwa nini hazifanyi kazi kwenye mwili wako, na wakati watu wengine wanaona matokeo mazuri tu. So leo nakwenda kukwambia kwa nini wewe unayenitazama dawa hizi tunazoelekeza hapa zinakuwa hazifanyi kazi kwako. Napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya ambako tunaeleza maswali mbalimbali, spiritual tips mbalimbali, spell mbalimbali za kumvuta mpenzi, za kuvuta pesa, za kusafisha nyota, za kupata mvuto wa biashara na vitu vingine mbalimbali. So moja kwa moja bila kupoteza muda, twende kwenye somo letu la leo ambako nakwenda kukuelekeza ni kwa nini ambapo nitakwenda kukwambia ni kwa nini dawa hizi au spiritual tips tunazoelezea humu zinakuwa hazifanyi kazi kwenye mwili wako. Cha kwanza kabisa, unatakiwa ufanye dawa hizi tunazoelekeza kama ni za kuoga, usiogee chooni. Unakuta mtu amenunua dawa zake za kusafisha nyota, za kufungua vifungo kwenye maisha yake, kwenye mwili wake, anazichukua na kwenda kuogea chooni. Kwa hakika dawa hizo hazitofanya kazi hata uoge mwaka mzima. So swala moja ambalo watu wanakosea inasababisha watu dawa wanazofanya au spiritual tips tunazoelezea hapa zinakuwa hazifanyi kazi kwako ni kwa sababu unakuwa dawa hizo unaogea chooni. Hakikisha ukipewa kama dawa za kusafisha nyota, za kufungua vifungo kwenye mwili wako, hakikisha unaogea sehemu ambapo ni nje au sehemu ambako si, yani ili mradi pasiwe chooni. Hapa ndo utaona matokeo ya vitu tunavyokuwa tunaelekeza hapa. Mfano mtu tumeelekeza dawa ya kusafisha nyota kwa kutumia mchaichai. Unakuta mtu anachemsha mchaichai wake anaenda anaogea chooni. Hapo utaona matokeo na utabaki kusema mbona vitu hivi havifanyi kazi. Hiyo ni sababu moja ya watu kutokupata matokeo mazuri kwenye vitu tunavyokuwa tunaelekeza hapa kwenye akaunti hii au kwenye akaunti nyingine mbalimbali zinazoelekeza spiritual tips mbalimbali. Wengine pia unakuta wameelekezwa vizuri tu kwamba usifanye dawa hizi ukiwa uko katika period au ukiwa umetoka kufanya mapenzi, mtu anaenda anafanya. Umepewa dawa ya kuoga kusafisha nyota, sijui dawa nini, umepewa masharti yake, usifanye ukiwa period, usifanye ukiwa umetoka msibani, usifanye ukiwa umetoka kufanya mapenzi. Kwa hiyo ina maana dawa hizo utakapozifanya, hata kama tumekuelekeza kwamba zina matokeo ya haraka, matokeo wewe hutoyaona kwa sababu tayari umekiuka masharti ya spiritual tips hizi ambazo tunazielezea. Umeambiwa usifanye siku ya Jumanne, wewe unaenda unafanya. Hakikisha unakuwa unafuata masharti yote. Haufanikiwi kwenye tips hizi tunazokuelekeza au kwenye dawa unazozifanya kwa sababu unazifanya kinyume. Hutakiwi ufanye ukiwa umetoka kufanya mapenzi, hutakiwi ufanye kwa wewe mwanamke ukiwa siku ambazo upo katika siku zako. Hiyo ni sababu nyingine inayosababisha haufanikiwi kwenye dawa hizi za asili tunazozielekeza hapa, kutokana na kwamba unafanya ukiwa upo katika siku zako au unafanya ukiwa umetoka kufanya mapenzi. Na kitu kingine cha tatu ambacho kinasababisha ukifanya dawa hizi za asili unakuwa haufanikiwi, kitu kingine ni kufanya dawa hizi ukiwa una nuksi, una mikosi na una vifungo kwenye mwili wako. Kwenye mwili wako ukiwa haujasafisha nyota yako, ukiwa una nuksi, una mikosi, una vifungo, basi dawa zote ukiwa unazifanya utaona kama hazifanyi. Hiyo kabla hujafanya dawa yote ambayo tunaelekeza labda ya kumvuta mpenzi, ya kufanya mpenzi ya kusikilize, hakikisha cha kwanza unakuwa umesafisha nyota yako, hauna nuksi, hauna vifungo, hauna mikosi. So hiyo ni sababu nyingine inayosababisha usione matokeo kwenye dawa zako unazozifanya, ni kwa sababu unakuwa kwenye mwili wako una vifungo, una nuksi, una mikosi, hujasafisha nyota yako. Sababu nyingine inayofanya ukifanya dawa hizi unakuwa haufanikiwi ni sababu unafanya ukiwa hauna imani, unafanya kama kujaribu. Tunaelekeza masomo mengi, watu wengi yanawasaidia, ila wewe unaona haufanikiwi ni kwa sababu unakuwa hauna imani, ila unafanya kama unajaribu. Siri ya kufanya hizi spell tunazoelekeza hapa, spiritual tips, cha kwanza ni imani yako. Unasikia mwenyewe kwenye moyo wako kitu kinakuvuta kufanya hichi kitu, ile imani inayotoka ndani kabisa kwenye moyo wako.
Wako ndiyo inayosababisha ufanikiwe. Lakini ukiwa unajaribu tu, unasema ngoja nijaribu kufanya hichi nione kama kitakuwa, hapo hautopata matokeo yoyote na utabaki kusema watu wanafundisha vitu vya uongo, vya kitapeli, havisaidii kitu chochote. Kwa kuwa unafanya ukiwa hauna imani ya kutosha, unafanya kitu kwa kujaribu, huna nia ya dhati inayotoka kwenye moyo wako kuwa na imani kwamba hichi ninachokwenda kukifanya, spiritual tips hii ninayokwenda kuifanya itakwenda kunisaidia, njia zangu zitafunguka, mambo yangu yatakuwa mazuri. Unafanya ukiwa unajaribu. Hiyo ni sababu nyingine inayosababisha unakuwa ufanikiwi kwenye hizi dawa tunazokuwa tunaelekeza hapa kwenye channel yetu. Sababu ya mwisho inayosababisha usifanikiwe kwenye dawa hizi tunazoelekeza au zinazoelekezwa na watu wengine wanaoelekeza spiritual tips ni kwa sababu unakuwa sio mvumilivu, hauko na imani wala kuwa na uvumilivu kwamba hichi nimekifanya leo, baada ya muda fulani kitaniletea matokeo. Unataka umefanya leo, kesho asubuhi umeamka tayari kimefanikiwa. Hauna imani inayokufanya uweze kusubiri kwamba matokeo yatakuja. Uvumilivu unakuwa hauna, unapupa, unapapara, umesha panic. Kwa hiyo hapo hata ukifanya dawa gani utaona tu haifanyi kazi, imani inapotea, unakuwa haujatuliza akili yako. Dawa hizi zinaendana na mambo ya kiimani, mambo ya kiroho. Kwa hiyo inatakiwa mtu uwe umetulia, umeconcentrate, umetuliza akili yako. Hapo ndipo utaona matokeo ya hizi dawa tunazokuwa tunakuelekeza. Lakini ukiwa umesha panic, ukiwa unapupa, unapapara, hutoona matokeo yoyote. Na hizo ni baadhi ya sababu nimekuelekeza hapo ambazo zinafanya wewe usione matokeo ya spiritual tips ambazo zinaelezwa na watu. Unaona watu wanadanganya kwako hazifanyi kazi, ni kwa ajili ya sababu hizo nilizokuelekeza hapo. Kwa hiyo ukifuatilia na ukaacha hivyo vitu nilivyokuelekeza hapo, hakika utaanza kuona matokeo kwenye kila dawa utakayokuwa unaifanya. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Napenda kusisitiza, kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, please usisahau kubonyeza neno subscribe. Na hii niliyoshika ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe huwa ina nguvu kubwa sana ya kusafisha nyota yako, kuondoa nuksi, mikosi, vifungo kwenye mwili wako. Unaweza kutumia tu kuchanganya kwenye maji yako ya kuoga ukiwa unanuia, na Mungu akakusaidia ukasafisha mwili wako na mambo yako yakakuendea vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.